Kila siku. Ndipo Mungu akasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta, aya inaanza lahu muaqibatun bana, haikuanza inna Allaha la yughayyiru. Nyinyi mwapenda tu kuchukua vipande vya aya mkirushia watu. Kana kila mtu kundi mbele na nyuma, kundi la malaika mbele na nyuma wanaomlinda na kuyadhibiti anayoyafanya yeye yule mtu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hageuzi yaliyoko kwa watu mpaka wao wenyewe wageuze yaliyomo nafsini mwao. Kwa nini? Because malaika wanipa record daily, wewe ukoje daily, kila nukta, huna faragha, huna privacy in any circumstance. Unlala, unaamka, wewe hata hujui. Anieleza mpaka pumzi leo mvuta mara ngapi usiku ulipokuwa usingizini. Now I know your situation, mko vipi? Ukitoka msikitini ukiangalia mwanamke ukidai salama, salimia huyo bwana, lakini ukimtamani wale waandika ajitia Muislamu sana huyu, lakini anamtamani mke wa watu. Mtoto wa kike akija, mahali shekhe kidogo nilikuwa nataka kukuona, ni mume wangu manake hana kazi, sije ndio pia yeye zake zenda. Huyu ajidaa kwenda muuliza maalim kitu fulani, lakini nia yake ni kuwa maalim, wewe hunitaki mimi, naweza iweka siri. Ndio mambo yaendeleao kwenye mujtamaa wetu. Tusidanganyane hapa, tusizungumze maneno kama sisi tunatoka Maka, tunzaliwa ndani ya Kaaba. Time has to change. Lazima tu face facts kama zilivyo ni hivi, na kama tunataka mambo yetu yageuke, let good records go back to Allah subhanahu wa ta'ala, kwa our guys have changed. Sasa yeye awaambia malaika, wewe na wewe na wewe pale Uganda geuza mambo yao, wewe na wewe na wewe kwenda Kenya, Mombasa, wapi kule Moyeni, Chengoni kule, maliza, geuza kila kitu. Lakini ana warn na ameforewarn, ametoa onyo mapema, wa idha arada Allahu biqaumin su'an, kama mimi nafika wakati au mniudhi mpaka mimi nakata shauri sasa niwatie adabu, hamuna kitu cha kunizuia mimi, hamuna kinga nyinyi, na wala msaada hamutapata mpaka nitake mimi Mungu. Hii ndio aya moja, aya ya 11 sura ya 13. Lakini kwa sababu uzoefu ni wa kurusha inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hichi kipande cha juu kinachotisha na hichi cha chini huwa ukioni. Na kwa sababu hii, kwa sababu hamumridhishi Mungu akaridhika, na yeye ajua wawate wale bonus, kwa sababu nyinyi nyote hapa ni watu mna elimu. Hamkuona Mungu asema kwenye Qur'ani kwa miaka 50,000 yeye siku moja? Hamkuziona aya hizi? Kama miaka 50,000 ya ulimwengu yeye siku moja ni 24 hours. Wewe miaka mingapi kuishi hapa? Mimi nakupa 100. Sawa? Itakuwa nukta ngapi? Kama 50,000 years is 24 hours. 100 years huwa ni how many seconds? Kwa hivyo wewe hata saa moja ufikishi kuishi. Kwa vipimo vya Mwenyezi Mungu, miaka 100 yako hukufikisha hata 1 hour, kwa sababu 50,000 yeye ni masaa 24. Kwa ufupi, elewa mwanadamu, soona ukizaliwa waadhiniwa, sawa, alafu waswaliwa. Ukishazaliwa, ukishaadhiniwa huwa watu wakuswalia we, na siku ukifa waswaliwa huwa waadhiniwa. Sasa maisha yako ni baina mwadhini ule na swala hii ya mwisho. Utakuwa unaishi muda gani? Huwa unaishi muda gani? Ushaona wakati wa mwadhini ukiadhiniwa mpaka mtu akikimu swala unaona nukta zile dakika. Kwa hivyo wewe unaishi dakika 3 tu hivi, 5, na wewe unaona unaishi miaka 100. Lakini mumato, mumasikio, muna akili, muna mioyo, na hayaingii hivi kwenye akili zetu, kwa sababu uzoefu wa dini watu wankuja sasa waitumia kama chombo cha pato.
Sasa haki za wale walioko chini yenu hazitakikani kutekelezwa, lakini wewe ukiguswa kidogo huwa wapenda kupiga kelele. Haki za watu wale wanaoishi pembezoni, kwa mfano ndugu zangu, sasa tuseme Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anrudi ghafla pa kwa haya wapi, nionyesheni hao mashia, jipangeni hapa, twende kila mtu twende kule atokako, tutamweleza nini sasa? Nyinyi yani ndio wafuasi wangu, karibu na wewe watu wazaana bila ndoa, karibu na wewe watu walala na ndaa, na wewe kwako nyumbani viko hata vya mwezi. Huyo akija, Sheikh, salamu alaykum, nilikuwa nakuletea zawadi, na waweka tu mpaka viharibika. Lakini hadithi mpaka Imam Ali ilivyokuwa hawezi kukaa na mkate autoa hata kama ni usiku, wapenda kuzitoa wewe msikitini hizi. Kwa hivyo human rights ni vitu muhimu sana. Ikiwa humtekelezei yule anayekutegemea umtekelezee, yako haitotekelezwa. Sema Mungu ana timing moja nzuri sana na hikma kubwa, hukuwata ukasahau siku akikufinya ukawa hujui ni ile ya wiki iliyopita. Si kama mwanadamu. Mwanadamu wewe huwa una harara, wataka mtu akikukosea asilale umlipize. Haya ndio yaliyopelekea Kenya yakawa hivi sasa mambo yalivyo sasa. Kumekuja act law ambayo inajaribu kuangalia magaidi. Sasa inakuwa ikielezwa yaambiwa hii ni lenga Waislamu. Sawa? Mwakumbuka Mungiki? Eh? Mungiki Waislamu. Unaona walivyofanywa. Sabaot Land Defense Force wanataka kujikata, unaona walivyofanywa, ni Waislamu wale. Na Uislamu huwa unasema sisi tujipeleke tu bila mipango. Ndio nikawaambia kile kipande cha Maka cha Mtume mkistadi vizuri kweli, watu wapigwa, watu mpaka waja wamuulize ya Rasulullah, no, too much. Sasa ndio nawaambia wengine wanahamia Ethiopia. Kwa nini asiwaambie ala waoga nyinyi mwakimbia, sio? Kwa nini asiwaambie? Sasa mafuhumu iko wapi kwenye mambo yale? Kwa nini awaleta kwa Wakristo? Kuna hikma gani? Alikuwa hajui yeye kama huyu Najashi ni Mkristo? Mbona waleta huku? Wewe mbona ukisikia huyu Mkristo huwa wamtafutia majina, mijitu hii, ming'ombe hii. Na Uislamu wetu sisi ni wakabila zaidi kuliko Waislamu. Mfano, kama wewe si wa kabila langu lakini Muislamu mwenzangu, ukiteta na wakabila langu ambaye si Muislamu, mimi nitasimama na huyu wa kabila langu kuliko wewe ninayeswali na wewe kila siku. Ndivyo hali ilivyo, au mimi nasema urongo? Majority mnasimama kikabila, hata kama huyu haswali na mimi na wewe kila siku tunatosaidiana, ikifika tukosana, hata kama mimi mwenye haki, wewe utasaidi na wakabila lako kuliko mimi. Sasa rights kama wanadamu Waislamu mnazopana sana Kenya, lakini kwa sababu waelekezaji njia mbele hawajui namna ya kuwapeleka, na sisi tulivyopikwa tumpikwa kiasi cha kuwa hatufahamu nini Uislamu na nini haki yetu, hali imefika hivi sasa. Kwa hivyo kila kitu sisi twaonewa tu. Nani aweza kuniambia mimi idadi ya yatima, wajane, maskini, walemavu, akili punguani? Kama huu ni msikiti, wewe uwe ni imamu, idadi ya mita 5 au watu niliokutajia wako wangapi? Mita 5 mraba, 5 meters circumference. How many orphans, widows, widowers, physically challenged people do you have? Waweza kunipa demography?
Mshajaribu kuhesabu ngao ukajua yatima wangapi ambao baba zao wewe waswalia au mama zao? Au ndio ile Waislamu tuko robo kutoka uhuru, mko robo au ninasema urongo? Hamufi hamuzaliwi nyinyi. Waislamu robo Kenya. Juzi kwenye hisabu msema mko milioni 10. Saitoti aliondoka yule akwambia mko milioni 4. Yuko mtu anaweza kumwambia tuko 10, ushahidi wetu. Vyama 300 registered Kenya vya Waislamu, 300 registered organization, hamuna demography, hamuna namba, hamujui mko wangapi. Na nyote hamujui kama hivi vyama vya tuenjoy sisi. Nyinyi mwatukua pesa mantia nje, hamujatuambia mwachukua ngapi. Hamujatuambia mntumia vipi, zikatufaa vipi. Na sasa hivi mazungumzo na sisi hamujatuambia zimbakia ngapi. Lakini sasa hivi wakiambia maandamano mtazuka nyinyi, takbir Allah, takbir. Ikisha maandamano wewe mwenyewe warudi nyumbani shingo upande, kwa sababu wajua watoto 6 wako wawili wa sister au ni wanane na wanakutegemea wewe. Ulikuwa wafikiria huku kutatoka 500, kutoka 200 200 za kupanda matatu. Wewe pia ukifika leo ukiona nyumba tu wa roho inaanguka tumboni huko ile, kama hutaki. Hata mtu akaonyeshwa ile video ulivyokuwa ukipiga takbir na hivi sasa ufika nyumbani aweza kukuuliza Sheikh, umpigwa ndiani nini? Kumbe no, wajua 200 nishapanda 50 matatu 150 watoto wanane na mimi na wife tutakula nini? Hakuna miradi msikitini ya kusema Waislamu wa Kisumu walete samaki wa leki, sisi tutawapelekea samaki ya baharini. Hakuna mradi. Hakuna miradi msikitini kusema ndugu zetu Shia wa Nakuru watatuletea waru, binzi, nini, sisi tutawapelekea nazi na maembe kutoka. Hakuna mambo hayo. Nani awazuia Waislamu kufanya biashara baina ya Waislamu? Huku mna msemo kama wa pwani, kwani wabara waende kwao nani? Sasa hakuna wabara Waislamu hapa, mko nao hivi pia waende kwao ni? Kama Waislamu waweza kubakia. Sasa wabara Waislamu wenzenu kule hamfanyi nao biashara. Hakuna Salim Otieno, hakuna Muhammad Kariuki, hakuna Omar Mwanzia. Nani awazuia Waislamu kufanya biashara? Nyinyi mkawatafutia soko vitu vyao, wao wakatafutia kule, mkaangalia pesa ngapi kwenye mikono ya Waislamu itapita kwenye mikono yenu. Misikiti gani ina ngazi kioski nde ili maratibu tu maziwa, sukari, vitunguu mununue kwenye kioski ya msikiti. Ukikosa ndio uende msikiti mwingine karibu. Au pia haya watu wa bara na serikali wawakataza Waislamu hakuna kufungua vioski, ukifungua tawatia ndani nyote, ndivyo mlivyoambiwa. Na mbona hamuna vioski kwenye misikiti yenu ya kunu? Wale maratibu wako tu wanunue pale. Au hamuna right kwenye katiba nyinyi kufanya hivyo? Kwa hivyo sisi tunalemazana, tunalemaa, tunajiweka dhaifu. Yale jana nikiwaambia wanasema sisi tulifanywa watumwa, Waarabu walifanya. We kama ulikuwa mtumwa, hata kama mbabu yako, kikawaida kanuni, every slave has a master. Kama we mpwani wajiona kuna Mwarabu alikufanya we mtumwa, muulize babu yako bwana wake alikuwa nani, ili tumjue. We mwenyewe kwa hiari yako wapenda kujiangusha, ona nikisema hivi wewe ataonekana ule unyama, lakini wewe ulikuwa si mtumwa wa mtu. Na ndio haya yanafanya Waislamu tuwe hivi. Sasa huku watu yale jana nawaambia, tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Ukiwaona msikitini utaona wamoja, lakini sasa hivi lao wapata kwenye drafu tu, wenyewe ufanya kama vyaka kula mnyika wewe na yule adaye mshiri tu wewe wasema pia ndio ati vyaka zao hizi kwenye drafu dumna. Yaruhusiwa Kiislamu kuitana majina haya, yaendelea yaendelee. Kwa nini Waislamu wako hivi? Hamuoni yachelewesha vipi watu kusonga? Kwa hivyo Uislamu Suala ni lile lile, na yazungumza haya kama nilivyowaambia mwanzo, naweka msingi wa kuja kuzungumza mada ya namna gani vijana wetu wenda kwenye siasa kali na namna gani kuna ugaidi uliotokezea hapa. Tukija tukifika kwenye mada hiyo tutaipanua zaidi, tuseme ilivyokuja, watu walivyoingia. Maanake hapa ilikuwa watu Mshafii kutoka Uislamu uje watu wa kuwafuata Mtume, wengine Shafii, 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 alafu walikuja mashehe gani wakati ya fikra na pembe zile walizopita kwenda Masudani, Saudia, ni wakirudi ikawa vipi? Sasa inkuwa hatufuati Mtume. Mtume Madina alikwenda kwa nguvu. Mtume alikwenda Madina kwa nguvu, hakualikwa. Mara mbili akakataa mpaka kupata ruhusa kwa Mungu kwa sasa nenda. Na alipokwenda alifanyia jeuri wenyeji. Sasa ewe shekhe, kwa nini ukienda miji ya watu wewe huwa mjeuri? Kwa sababu wewe wajua dini, huwa hata nidhamu hakuna kwenye miji ile, huwezi kuheshimu watu. Kama mimi sasa nije Kwale niwe nikipawa mimbari, mimi nitukane kila mtu, sawa sawa, niwakufurishe nyote, kama nyinyi, kama mfuata mambo nyinyi makafiri. Sasa haya tutazungumza tukija kwenye masala ya radicalization na terrorism, na tutaeleza wapi tulianza kunyeshewa, sababu lazima tujue tarikhi ya wapi mvua ilitunyeshea, ndio tuweze sasa kujikukuta, tuvue nguo zianikwe, tuvae mpya, tusonge mbele. Tende ya mwisho. Hichi kipande muhimu sana namalizia. Hizi principles unaona tarehe zilitungwa March 2007. Yogyakarta Principles ni principles on the application of international human rights law in relation to sexual orientation and gender identity. Very important for Ugandan brothers. Very, very important because of the issue of homosexuality in your country. Now, Article 2, subsection 5 and 6 ile international law kwa zitakuwa ni sheria hapa, nilikuwa nalenga huku. Twende ukurasa mwingine. Ili pia ni muhimu mtie akilini kwa hata kama macho hayaoni, itakuwaje sasa ikiwa kichwa kipofu macho hayaone nini? Maadamu yaona macho lakini bongo halioni, ni hasara. Macho waangalia lakini ufahamu kitu, ni hasara kubwa. Twende hapa, ndugu yangu Amar, utaniruhusu kidogo nitembee pale kidogo. Hizi sehemu mbili ndugu zangu, muhimu sana hizi sehemu mbili. Nataka nisome hapa na nyinyi kuwa all human beings, binadamu wote, are born free, wanzaliwa huru. Wasikia lugha inayotumika, na hata United Nations Charter iko hivi hivi. All human beings are born free and equal, na wako sawa in dignity, kwenye hadhi, and rights, na haki zao. All human rights are universal, haki za mwanadamu zote ziko kilimwengu, yani ni sawa. Interdependent, zategemeana. Indivisible, hazigawanyiki. And interrelated, na zahusiana. Haki zote za binadamu ziko hivyo, sawa. Sasa hapa ndio muhimu, ndio ni kati ya 1 na 2. Yogyakarta Principles, kwa ambaye atakuwa na flash disk ile aweza kwenda kwa ndugu yetu Mujtaba wakaonana na Amar, huyu atatiliwa ende nayo. Ndio principles za kuzungumza kuhusu haki za binadamu ulimwenguni. Wenyewe mashirika yote ya haki za binadamu ya utetezi wamekubaliana, sawa. Sasa kuna maneno hapa ambayo ni muhimu sana, neno sexual Orientation and gender identity are integral to every person's dignity and humanity and must not be the basis for discrimination or abuse. Nini sexual orientation? Twende tena chini. Hii tutamaliza kesho. Twende chini. Sexual orientation is understood to refer to each person's capacity for profound emotional, affectional and sexual attraction to and intimate and sexual relations with individuals of a different gender, wewe na mwanamke, or the same gender, hata mwenzako, or more than one gender, hata khuntha. Kwa hivyo hutobaguliwa kwa sababu wewe wapendana na mwanamume mwenzako au na mwanamke au na khuntha. Principles of human rights law inakataa kumbagua mtu kama huyo. Kwa hivyo wana haki sawa na mwanadamu yoyote ambaye hapendi mambo haya, hayapendaye, muko sawa. Tumalize na gender identity nini? Twende mbele. Gender identity is understood to refer to each person's deeply felt internal and individual experience of gender, which may or may not correspond with the sex assigned at birth. Wapenda kujigeuza sehemu zako za siri uwe mwanamke, ndio maana ya gender identity. Kwa hivyo katiba haitokubagua kwa sababu ya sex or gender, huwa wamekuficha neno gender identity na sexual orientation. Sasa angalia Pakistani, stage ya kwenda Kisauni, utaona bango kubwa pale la moja katika NGO za hapa, na mashehe na makofia wasema wapigania gender identity. Na wale nyinyi mwawaita viongozi, ndugu zangu, kama kiongozi ni vile wewe uongozwaye ukoje? Labaik, mimi nafikiri nitasimama hapa, hii tutaiendeleza inshallah tukipewa ruksa na Sheikh Ayub kesho au kesho kutwa, tutaingia ndani mambo haya. Leo nilikuwa naambia ninawatayarisha ili kimsingi tukija tukizungumza mambo za haki zetu, basi tuelewe twazungumza nini, tusije tukachezewa tukatupiwa mchanga wa macho. Mimi nasimamia hapa na Mwenyezi Mungu ajua zaidi haya tuliyozungumza. Shukrani nyote kwa kukaa kwa makini kunisikiliza, na dasturi, kama kuna neno limekuudhi nisameh, sina ukamilifu, aliokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndao liko lililokufaa tukua hilo tu, mengine niachie mwenyewe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.
Tutakupa muda.
Subscribe, like na comment.